Alright, hii hapa nyingine tena. Sasa leo ngoja nikukumbushe heka heka za wamama wa Kiafrika. Movie inaanza, kuna wanawake wawili wameshikana mashati. Huyo aliyeshika shati anaitwa Ezinne. Alikuwa amekuja kupakwa makeup kwa sababu anakwenda kwenye party, lakini baada ya kupakwa makeup muonekano hajaupenda, kwa hiyo hataki kulipa. Makeup artist naye haelewi, anataka hela yake. Muda sio mrefu anakuja rafiki yake Ezinne. Huyu anaitwa Ugo. Ikabidi awaachanishe kwanza ili ajue tatizo ni nini. Ezinne akamwambia Ugo kwamba hebu ona huyu binti alichonifanya, ameniharibu kabisa. Makeup gani hii inakaa kama marehemu? Yule dada wa makeup akawaambia kwamba mimi nimetumia zaidi ya lisaa kwenye hiyo sura. Tatizo ni kwamba sura yake ni mbovu, sio kwamba mimi sijamfanyia kazi nzuri. Ezinne akasema kwamba lakini sisi ni Wakristo na Biblia imesema tutafute amani na watu wote. Rafiki yake akakubali, ni kweli. Ezinne akasema basi subiri, naenda kukufuatia hela ndani. Yule dada akakaa. Muda sio mrefu Ezinne akatoka na panga. Yule dada ilibidi atafute njia ya kukimbilia, la sivyo kingemramba. Baada ya hapo ilibidi Ugo amsaidie rafiki yake kumfuta ile makeup yote na aanze kumtengeneza upya. Maana yake ile makeup ilimfanya aonekane kama wale binadamu wa zamani. Baada ya kupendeza, basi mapicha picha yakaanza. Hawa ndo wamama wa .com. Hawa ni marafiki wa muda mrefu, wamekuwa pamoja, lakini pia kila kitu wanafanya pamoja. Alright. Kama kawaida, mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes. Usiache kusubscribe, lakini pia kulike na kuacha comment yako. Group letu la WhatsApp bado tunapokea watu. Link ipo kwenye description na kwenye comments na ni bure kabisa. Twenzetu. Basi Ugo na Ezinne wakatoka kwa ajili ya kwenda kwenye harakati zao. Wakiwa njiani, Ugo akamwambia Ezinne kwamba unamuona yule binti anayekuja? Yule ndo amenipaka makeup mimi asubuhi ya leo na hajaolewa wala nini. Ezinne akaona ndo huyu huyu. Walivyokutana, Ezinne akaanza kujibrand. Akamwambia unanijua mimi? Mimi naitwa Mama Engineer. Mtoto wangu ni engineer na anakaa mjini. Nikikuangalia hivi, naona utaendana sana na mwanangu. Yule binti akawa anacheka tu. Jina lake anaitwa Sarah. Ezinne akamwambia basi siku nyingine mwanangu akija kunitembelea, njoo nyumbani angalau akuone. Sarah akasema sawa, hakuna shida. Bi mkubwa anamtongozea mtoto wake sasa. Basi kwa sababu Sarah naye amesikia kwamba huyo bwana ana hela huko mjini, hakuchengesha wala nini, akawa anakuja kumtembelea Ezinne. Ezinne akaanza kumpanga. Akamwambia mwanangu ana maisha, ana hela, anaishi kwenye duplex, na mimi nimekupenda, nataka akuoe. Sarah naye akawa na wasiwasi, akamuuliza huyu mwanao atanipenda kweli? Bi mkubwa akasema yani hakuna mwanaume mwenye akili timamu anaweza kukataa mtu kama wewe. Sasa wakati wote haya yakiendelea, huyo muoaji mwenyewe wala hajapewa taarifa. Muda sio mrefu Ugo akaja, lakini leo alikuwa hana furaha. Ezinne akauliza, tatizo nini? Ugo akasema kwamba ni siku mbili sasa zimepita, kila akijaribu kumpigia simu mwanaye ambaye anaishi mjini hapatikani kwenye simu. Huyo mwanaye anaitwa Samuel. Ezinne mtoto wake pia anaishi mjini, ambaye ndo huyo engineer. Yeye anaitwa Nkasi. Ezinne akamwambia rafiki yake kwamba hivi unajua miaka yote hii hawa watu wanaishi mjini hatujawahi kwenda kuwatembelea, wasije wakawa wamekamatwa na wanawake wa mjini wakawaibia hela zao zote. Cha msingi hapa tuwafate huko huko. Ugo naye akaona ni wazo zuri, na kwa sababu walishawapa anwani ya wapi wanaishi, wakaona lazima wafuate. Siku iliyofuata haraka sana wakajifungasha wakaenda paka town Lagos. Na sio wao wawili tu, Ezinne alimbeba Sara pia, anampelekea mwanaye ambaye ni Nkasi mke. Walipofika hapa, kila mmoja ilibidi atoe karatasi ya wapi anaelekea, alafu akamuita mtu awaelekeze. Basi kila mmoja akaelekezwa ni wapi anaelekea, na baada ya hapo, kwa sababu njia ni tofauti, kila mmoja akashika njia yake. Wakakubaliana kwamba watakuwa wanatembeleana. Sasa hapa ndio mambo yalianza kuchangamka. Tuanze na Ugo. Yeye alikwenda mpaka akafika kwenye mtaa aliyoelekezwa. Akaanza kukagua namba moja moja ya nyumba. Akafika kwenye nyumba ambayo mwanaye alimwambia anakaa, nyumba namba 6. Mtaa ulikuwa ni wa kishua na nyumba ilikuwa ni kali sana. Kaanza kugonga geti, lakini badala ya mwanaye Samuel kutoka, alitoka mwanamke ambaye ni mjamzito. Ugo kashangaa. Akamuuliza, wewe ni nani na unafanya nini hapa? Yule dada naye akamuuliza Ugo, kwani wewe nani? Huyu mjamzito anaitwa Rain. Sasa wakiwa wanaulizana, huyo Samuel mwenyewe ndo akatoka. Akashangaa kumuona mama yake yuko hapo, kwa sababu hakuwa na taarifa yoyote kwamba mama anakuja. Bi mkubwa si akawaka, akamwambia Samuel, yani ukaenda ukachukua binti wa watu na ukamtia mimba na haujawahi kusema nyumbani. Bi mkubwa alikuwa amewaka na hasikii la mtu. Samuel anaishi na mwanamke na amempa ujauzito na nyumbani hajawahi kusema chochote.
Tuje upande wa pili. Ezinne akiwa na Sara alikuwa anapatafuta nyumbani kwa mwanae ambaye anaitwa Nkasi. Ezinne anajua mwanae ni injinia, manake lazima ana hela, lakini akashangaa mbona amekuja uswahilini. Akaanza kuhisi amepotea, lakini kumbe hajapotea. Nkasi mwenyewe alikuwepo. Alivyomuona mama yake ilibidi akimbie ndani kuanza kujificha. Baada ya hapo akatoka taratibu. Hakutegemea kumuona mama yake hapa. Ezinne na Sara wao walikuwa na mshtuko. Walikuwa wanashangaa, injinia anafanya nini hapa? Ezinne akamuuliza Nkasi, vipi? Kwani umekuja kumtembelea mtu hapa? Lakini Nkasi akamwambia kwamba hapa mimi ndo naishi. Kusikia hivyo Ezinne alitaka kuzimia pale pale. Siku zote amekuwa anawaambia marafiki zake kijijini kwamba mwanae ni injinia na ana hela sana mjini. Kwa hiyo anaishi kwenye jumba kali. Lakini cha kushangaza, kumbe anaishi uswahilini tu kiko machungwa kule. Ilibidi wakaribishe ndani. Mama yake alikuwa anafoka hatari. Yaani unanidanganya mimi kwamba unaishi kwenye nyumba kubwa, kumbe unaishi kwenye chumba kimoja. Maana yake kitanda kilikuwa ni hapo na godoro liko hapo, sebule ndio hapo hapo. Lakini Nkasi akamwambia, ndo kwangu hapa, hamna namna. Upande huu Sara alikuwa amekasirika. Akaanza kumwambia mama, umenidanganya wewe. Umeniambia mwanao anaishi kwenye duplex. Hii ndio duplex. Nkasi akamwambia usinichanganye wewe. Baba yako huko kijijini anayo hiyo duplex. Kiufupi alikuwa amemvamia, hana cha kufanya. Basi hakuna namna, ikabidi maisha yaendelee. Siku iliyofuata asubuhi, Nkasi alikuwa anajiandaa kwenda kazini. Lakini leo alikuwa ametoka na t-shirt na pensi peke yake. Mama yake akamuona, ikabidi amuulize, wewe, injinia gani unakwenda kazini umevaa hivyo? Hebu rudi ndani kabadilishe. Nkasi alijitahidi kujitetea kwamba leo siendi ofisini, naenda site. Lakini bi mkubwa hataki kusikia. Anataka amuone mtu amevaa shati na tai. Nkasi ikabidi aingie ndani ajiandae, abadilishe nguo. Alivyotoka na tai, bi mkubwa akasema, ehe, sasa hapo ndo umekuwa injinia. Basi Nkasi akaondoka kaenda zake kazini. Lakini hakwenda mbali sana. Alipofika mbele, akavua tai, akavua na viatu, akavaa malapa. Shati akakunja, akaingia kwenye gari na kuondoka zake. Sasa kwa nini Nkasi hataki kuvaa kama mtu anayekwenda ofisini? Usijali, tutajua mbele ya safari. Upande wa pili huku Samuel alijiandaa akamuaga mama yake kwa ajili ya kwenda kazini. Akiwa anatoka, Rain akamwambia kwamba nimeshakuandalia chai, unywe kabla hujaenda. Lakini Samuel wala hakujali. Akageuka kaondoka zake. Anamdharau kichizi. Ugo akamwambia Rain, emka hapa kwanza tuongee. Hebu angalia unavyojizalilisha. Mwanangu hakuheshimu wala hakupi thamani yoyote. Alokuambia uzae kabla ya kuolewa ni nani? Ndio mambo mnaojifunza mjini eh? Kwa nini usisubiri mtu akuoe kwanza? Yaani ungekuwa mwanangu wewe, ambacho ningekufanya usingesahau. Ugo ni mkali hatari. Rain ilibidi ajibinue pale na tumbo lake aende ndani. Amepewa makavu live. Sasa mchana Ugo alikuwa amekaa sebuleni. Muda sio mrefu kuna mtu akagonga mlango, ikabidi aende kumfungulia. Aliingia, alikuwa ni slay queen mmoja anaitwa Candy. Akaingia na makelele kama yote. Mama mkwe, mama mkwe. Ugo akashindwa kuelewa, huyu naye tumemtoa wapi? Akamwambia mama mkwe wako nani? Mimi sikujui. Lakini Candy yeye haelewi. Akasema wewe ndo mama mkwe na natamba na wewe. Muda sio mrefu Rain akaja. Akamuuliza Candy, umefuata nini hapa? Mwanaume wangu unamchukua mpaka nyumbani unanifuata. Hapo ndo Ugo akagundua kwamba hawa wanawake wote wawili ni wanawake wa Samueli. Candy akamsukuma Rain pembeni kidogo tu angeanguka chini na tumbo lake. Ilibidi bi mkubwa mdake amlete amkalishe kwenye kiti. Yaani hapa ni vita vita. Basi jioni Samueli akatoka kazini. Ilibidi bi mkubwa awaite wote ajue nini kinaendelea humu ndani. Samueli akaamua aseme uhalisia. Akasema kwamba Kendi ndo mwanamke anayempenda, lakini huyu Rain ilitokea tu bahati mbaya akajikuta ni mjamzito. Akamshauri waporomoshe, Rain akakataa. Kwa hiyo ikabidi tu akubali kulea ujauzito, lakini wao hawana mahusiano yoyote. Hayo maneno yalikuwa yanamuumiza sana Rain kwa sababu yeye bado anampenda Samuel. Bi mkubwa kichaa kilikuwa kinataka kumpanda. Yaani ukamchukua binti wa watu ukamjaza ujauzito, na kama haitoshi unamwambia aporomoshe mjukuu wangu. Hayo mambo umeyatoa wapi? Mbona nimekulea vizuri? Na kama haitoshi ukaenda uchukue huyu mwizi sasa ndio unataka uniletee nyumbani. Yaani wote akili hakuna. Ugo alikuwa amekasirika sana, lakini wakati wote huo Kendi yeye hana tatizo, yeye anaona mahaba tu hapa. Turudi upande wa pili huko. Nkasi naye pia alikuwa anawashiwa moto kama kawaida. Sara alikuwa analalamika kwamba amedanganywa. Kama angejua maisha yenyewe ndo haya, wala asingekubali kuja. Nkasi hakuwa na namna, ilibidi tu awe mpole. Sara alikuwa anamwambia kwamba yani hapo ulipo unanuka jasho, mimi nitakaaje na mtu ananuka jasho kama hivi? Yani bora mnipe nauli nirudi zangu kijijini mimi. Nkasi alikuwa anaona moto hatari, lakini kila siku asubuhi Alikuwa anatoka nyumbani amejiandaa vizuri kabisa kama anakwenda ofisini, lakini akifika nyumbani anavua shati ili baki na t-shirt, lakini pia viatu anatoa, anakuwa kawaida kabisa. Huyu jamaa atakuwa anafanya kazi gani huyu? Ngoja tuone. Sasa leo Sara na Ezinne walikuwa wanatokea sokoni. Ugomvi bado unaendelea. Wote wawili wanalalamika kwamba wamedanganywa. Sasa kumbe Nkasi yeye ni dereva taxi. Na leo alikuwa amebeba mtu, alafu huyo mtu anasema kwamba hawezi kulipa hela cash, anataka mtumie kwenye simu. Nkasi naye hataki kwa sababu ya gharama za kutolea. Wakiwa wanarumbana pale, si mama yake akafika, na kwa mara ya kwanza Ezinne akagundua kwamba mwanaye pamoja na kwamba amesomea uinjinia, lakini kazi yake yeye ni dereva taxi. Ezinne maneno yalimuishia. Akamwambia Nkasi, kwa nini ukanidanganya? Watu wote kijijini nimewaambia kwamba wewe ni injinia, lakini kumbe wewe ni dereva taxi. Kwa nini hukuniambia ukweli? Lakini Nkasi naye akaona kama mbaya, wacha iwe mbaya. Akamwambia mama yake, siku zote nimekuwa najitahidi ukiwa nyumbani usikose chochote na kutumia hela kila ukitaka hela, ili mradi tu wewe uishi vizuri. Lakini mimi najibana sana, kuna muda hata hela ya kula nakosa, ili mradi tu wewe upate. Alafu uko hapa unanilaumu. Muda huo bi mkubwa alikuwa analia. Akaona kweli hapa alikuwa anamlaumu, lakini mwanae anapambana sana. Jamaa akachukua viatu vyake akaondoka. Ezinne alikuwa anajisikia vibaya sana. Sasa sio yeye peke yake. Sara pia akaanza kukumbuka mambo aliyokuwa anamwambia Nkasi, kwamba yeye ananuka, kwamba aliwadanganya kwamba anaishi kwenye jumba kubwa, kumbe anaishi chumba kimoja cha kupanga. Hapo akaanza kujiona yeye ndo hafai. Akaanza kuona hapa shetani alikuwa anamtumia. Kwa hiyo inabidi atafute namna ya kuweka mambo sawa. Lakini kumbe muda huo Nkasi naye ameshachoka kubembelezana na watu. Leo asubuhi Sara aliamka mapema kumpikia chai, lakini mwamba alivyotoka kwenda kazini akasema hataki chai yake, atakunywa mbele ya safari. Kaondoka zake. Mambo yalikuwa yamegeuka. Sasa huku ushuani, Ugo akaona hawezi kuendelea kuishi nyumba ambayo ina wake wawili. Leo akaamua kumtimua Kendi mchana kweupe. Akamwambia Kendi, lazima utoke humu ndani, tumekuchoka, mimi sikutaki. Kendi naye haelewi, anasema mwanao ndo ameshanipenda. Akamchenga pale akakimbilia chumbani. Ugo akasema usinitanie wewe. Akachukua begi la Kendi akaenda akalitupa nje. Mpaka Samuel anatoka kazini, begi la Kendi lilikuwa nje ya geti. Ilibidi jamaa aende akalifuata lirudishe ndani. Anampenda sana huyu mwanamke. Mama yake akamwambia kwamba kama mimi ni mama yako, basi huyo Kendi hatakaa humo ndani. Hebu ona jina lenyewe. Kendi ndio jina gani hilo? Hivi wewe kweli Sunday school kwenda ama ulikuwa unaishia mitaani? Mimi sijalea mtoto wa namna hii. Kendi lazima aondoke humo ndani. Samuel naye ndo ameshapenda, hasikii haelewi. Akiingia ndani anapewa mahaba, anashikwa masikio, basi anasahau maneno yote ya mama yake. Basi Ugo akaona kwa maneno ya kawaida hii ngoma haiwezekani. Ikabidi ahamie kwenye maombi na maji ya Mwamposa. Alikuwa anapiga maombi kama Kendi amemroga mwanae, basi hizo roho zivunjike, Kendi aondoke humu ndani. Basi Kendi akapita akamwangalia pale, akaona huyu amnazo, kaendelea na harakati zake. Huku nyuma Rain naye alikuwa anapita. Kumbe sakafu ilikuwa imemwagiwa maji na inateleza. Basi alipiga mweleka huo chali. Ilibidi bi mkubwa aachane na maombi amuokote mjamzito kwanza. Pole, pole, pole mwanangu, pole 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 sana. Ajali ilikuwa imetokea. Sasa upande huu Ezinne baada ya kuona kwamba amekaliwa kimya kwa muda mrefu, ilibidi leo aje kuongea na mwanae. Ilibidi aombe msamaha. Akamwambia, siku zote unanitumia hela kijijini, sikujua kwamba unajibana ili mimi niishi maisha mazuri. Siku zote mimi nilijua wewe ni tajiri sana kwa sababu wewe ni injinia, lakini kwa sababu sasa nimejua, niko tayari kufanya chochote ili mradi tu wewe uishi maisha mazuri. Niko tayari hata kwenda utumwani ili mradi tu wewe uwe tajiri. Basi kama unavyojua mtoto hawezi kumkazia mama. Basi wakawa wamesameheana. Sasa kumbe muda huo Sara alikuwa anawaona. Alivyoona mama amesamehewa, akajua basi na yeye amesamehewa maneno aliyozungumza. Alivyoona wameingia ndani, akaja fasta akaanza kufua nguo ambazo Nkasi alikuwa anafua. Muda sio mrefu Nkasi akatoka ndani. Basi alimpiga biti hatari. Akamwambia, aliyokuambia ufue nani? Wewe ulisema nguo zangu zinanuka. Kilichokufanya ufue ni nini? Sara akasema alikuwa anamsaidia tu. Nkasi akasema hataki kumuona hapa. Alishampa nauli yake mama siku mbili zilizopita ili Sara arudi kijijini. Lakini Sara amekataa kuondoka. Na hiyo ni kwa sababu mapenzi ndio yameanza kumuingia. Lakini Nkasi hataki kumuona hapa. Akamwambia nenda katafute wenye hela. Mimi sikutaki. Sara alikuwa amekwama. Ilibidi aje kuongea na bi mkubwa ili amsaidie. Alianza kwa kuomba msamaha kwa maneno yote mabaya aliyozungumza kwa Nkasi na familia yake. Akasema huo ulikuwa ni ulimbukeni tu namsumbua, lakini sasa hivi amejitambua na haijalishi Nkasi ana hela ama hana hela, yuko tayari kuishi naye kwa namna yoyote.
Sasa bi mkubwa alishampenda huyu binti, akasema hakuna shida, hayo mambo niachie mimi, nitayashughulikia. Sasa baada ya muda kupita, Ezinne aliamua kwenda kumtembelea rafiki yake ambaye ni Ugo. Akatoka Uswahilini akaenda Ushuani. Basi walifurahi walivyoonana, makumbato yakawa mengi. Ezinne akawa anashangaa ile jumba lilivyokubwa alafu zuri. Yaani ni sawa umetoka Vingunguti alafu kaenda Masaki. Basi wakaingia ndani. Kufika huko story haikuwa nyingine, ni kuhusu watoto wao. Ezinne akasema, yani mwanangu alinidanganya. Mimi siku zote najua yeye anafanya kazi kama injinia. Kumbe hana kazi ya uinjinia, yeye ni dereva wa teksi na bado mpaka leo anaishi chumba kimoja. Ugo naye analalamika ya kwake. Yaani mimi nimekaa kijijini siku zote, kumbe Samuel kachukua binti wa watu kamtia mimba, alafu kachukua na mwingine kamweka ndani humo humo. Kwa hiyo ni vurugu vurugu. Lakini tatizo kubwa ni huyo wa pili, huyo Kendi sasa. Yaani ni tatizo tatizo humo ndani, sijui tumfanyeje. Lakini pia Ugo akamkumbusha kwamba kuhusu Nkasi, unamkumbuka chief anaishi Lagos hapa. Sasa huyo chief wametoka naye kijiji kimoja, lakini town yeye ni mshua. Akamwambia ongea na huyo, inawezekana anajua sehemu ambapo Kasi atapata kazi. Hapo akili ya Ezinne ikawa imefunguka. Maana yake alikuwa ameapa atafanya chochote ili mradi tu mwanaye apate kazi nzuri. Basi akasema hakuna shida, atatafuta namba yake ampigie. Upande huu nyumbani maisha yaliendelea kibabe sana. Nkasi alikuwa analala kwenye kochi, wakati huo mama yake pamoja na Sara wao wanalala kitandani. Usiku wa leo Sara alishindwa kulala, akaamka akaja kukaa kwenye kochi pembeni ya Nkasi, akawa anamtolea macho na mtamani kweli kweli, mapenzi yameshamjaa. Leo Nkasi alivyotoka kazini, Sara alikuwa anamsubiri pale kwenye kiti. Alivyomuona akamfuata haraka, ikabidi aanze kumwomba msamaha. Akamwambia amejitahidi kumwomba msamaha kwa wiki kadhaa sasa, lakini Nkasi haelewi. Leo Nkasi alikuwa amechoka na hakuwa anahitaji tena kuendelea kuwa na tatizo na mtu. Akamwambia hakuna shida, mimi nimekusamehe, lakini kwenye swala la mapenzi hilo sikuahidi chochote, bado sina uhakika. Akamuuliza, vipi mama ameenda wapi? Sara akamwambia ameenda sokoni. Kusikia hivyo akajua huyu arudi sasa hivi. Mwamba akamtia busu. Sara na yeye kwa sababu anampenda alishindwa kujizuia. Kwa hiyo mabusu yaliendelea na kwa mara ya kwanza wakavunja amri ya sita. Baada ya hapo Sara alikuwa amefurahi sana, akijua amesamehewa na sasa penzi linaendelea. Alivyokuwa kitandani pale akamwambia, vipi, niambie mpenzi wangu. Jamaa akamkazia, akamwambia kwanza usiniite mpenzi wangu, mimi sio mpenzi wako. Sara akashangaa, vipi tena? Nkasi akamkumbusha kwamba nilikwambia kwenye mapenzi sijakuahidi chochote. Hapa tulikuwa tunaridhishana tu kutoana hamu, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Hiyo kitu ilimuuma sana Sara. Akamwambia hata kama unanichukia ndio unifanyie hivi, basi sawa, baki na maisha yako, mimi naondoka. Sara akasimama akafungasha mizigo yake na kuondoka zake. Nkasi wala hakujali, akaendelea na maisha yake. Upande huu ugomvi wa Kendi na Rain uliendelea kila siku, yaani nyumba haipoi. Basi leo Kendi alikuwa amekaa mezani yuko anakula. Muda si mrefu bi mkubwa akaja, akamwambia wewe binti huna heshima, yaani mimi nipike wewe ndio uje upakue ule, kwa nini usingepika wewe? Kendi akaona sasa haya mambo ya vijijini tena. Akamwambia chakula mbona ni kitu cha kawaida tu, lakini bi mkubwa akakataa, akasema hicho chakula nimekipika kwa ajili ya mama Kijacho, sio chako, hebu leta hapa kwanza. Kendi akasimama kwa hasira akiwa anaondoka, akasema ena mama vijijini wana tabu. Kabla hajamaliza sentensi yake, Rain akaja akamwambia usijaribu kumsema hivyo mama yangu, yaani pambana na mimi, lakini huyo mwache. Na yeye kabla hajamaliza maneno yake, Kendi alimsukuma akajigonga kwenye ukuta na akaanguka chini, akazima hapo hapo. Kwa bahati nzuri madhara hayakuwa makubwa, ulikuwa ni mshtuko tu. Lakini hata Samueli mwenyewe aliona huyu Kendi ameanza kuvuka mipaka. Alimtoa mbio na begi lake, akamwambia kuanzia sasa sitaki kukuona humu ndani, tafuta pa kwenda. Kendi alijaribu kuomba msamaha kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, lakini Samuel hataki kusikia, ndio ameshamchoka hivyo. Sasa upande huu Ezinne alimtafuta chief, akamwambia mwanae amesoma ni engineer lakini hana kazi. Chief naye akasema jambo dogo sana hilo, atalishughulikia. Na kweli baada ya siku kadhaa Nkasi aliitwa kwa ajili ya interview, na baada ya kumaliza interview akarudi nyumbani. Lakini alirudi nyumbani akiwa mnyonge sana, hana furaha kabisa. Bi mkubwa alivyomwona tu akajua hapa basi kazi tumekosa tena. Mama wa watu akaanza kulia tena, kwani sisi tumemkosea nini Mungu? Yaani pamoja na kusoma kote kazi inakosekana. Lakini kumbe zamu hii mambo yalikuwa yamebadilika. Nkasi akamwambia mama yake usijali, kazi nimepata. Basi furaha ikawa imerejea. Lakini hapo Ezinne akamwambia mwanae kwamba ona sasa mwenzio ameondoka na hata tujui yuko wapi. Akipata tatizo huko kweli, si unaona itakuwa ni juu yako. Nkasi akaona haikuwa sawa kumwacha aondoke. Ilibidi aanze kumtafuta. Na Bahati nzuri alimpata na akamrudisha nyumbani. Basi bi mkubwa alifurahi kweli kweli, lakini zamu hii hakurudi hivi hivi. Nkasi akamwambia mama yake kwamba Sara ni mjamzito. Basi hapo furaha ya Ezinne ikawa mara mbili. Akasema kwa hiyo unaenda kuitwa bibi. Mambo yalikuwa yamebadilika huku. Basi leo familia zote mbili zilikuwa zimekutana na hao wamama walikuwa wamekusudia hawa wanaume inabidi waoe. Wamelukaluka muda mrefu. Sasa hapa ndo movie inaishia. Sasa kwenye comments niambie, mama yake nani katisha zaidi? Mama yake Nkasi au mama yake Samuel? Usiache kulike na kuacha comment yako, lakini pia link ya group letu la WhatsApp ipo kwenye description na kwenye comments, na kujiunga ni bure kabisa. Mimi ni Samru sasa, na hii ni The Scenes.